Takwimu zinaonyesha takribani watu milioni 4 duniani na 22,000 nchini hupoteza maisha kwa mwaka kutokana na matumizi ya nishati ya kuni na mkaa. Katika kulitatua hili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nishati inafanya kampeni ya uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi na salama. Akiwa mkoani Ruvuma, Waziri wa Nishati January Makamba ametembelea Chuo cha Uuguzi na Ukunga cha Peramiho, ambapo awali alikagua mazingira ya kupikia na kuongea na wanafunzi kuhusu matumizi ya nishati safi na salama.
Kampeni na uhamasishaji tunaoendelea nao wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama. Kama unafahamu, tunatoa nishati ya kupikia kwa makundi mbalimbali na watu mbalimbali, kina mama vijijini, lakini pia tunaweka mifumo ya kupikia kwenye taasisi mbalimbali ili kuweza kuwaondolea adha ya kupikia kwa kuni na mkaa pamoja na gharama za kuni na mkaa, lakini pia kuweza kupata taarifa sahihi na kujifunza jinsi taasisi zinavyoweza kumudu na kutumia mifumo hii ya kupikia. Kwa tumekuja hapa shule ya uuguzi ya Peramiho na Ukunga ya Peramiho.
Na Ukunga.
Tumetembelea mazingira ya shule hii, tumeona, tunadhani itakuwa mfano mzuri wa mabadiliko kutoka kwenye nishati chafu ya kuni na mkaa na kuja kwenye nishati safi. Kwa hiyo tutakuja kufunga mfumo hapa wa kupikia ambao utajumuisha mtungi wenye gesi ya tani 1 nje pamoja na mabomba na mfumo wa kupikia ndani wenye majiko makubwa matatu yana sufuria kubwa za kupikia watu, kila sufuria watu 200. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mkubwa, mzuri na ambao utapelekea wanafunzi hawa na wapishi wasitumie tena kuni na mkaa, basi wawe na nishati safi na salama ambayo gesi hiyo mwisho wake kwa uchambuzi wetu itakuwa nafuu zaidi kuliko wanavyonunua kuni na mkaa.
Sisi kwa niaba ya wanachuo na chuo kizima cha Peramiho, chuo cha uuguzi na ukunga, tumefurahi sana na tumefarijika sana kufika kwake kututembelea waziri, na ameona namna gani tunatumia, namna gani tuna matumizi makubwa ya kuni kwa ajili ya kupikia na matumizi mengine ya kuandaa chakula. Kwa hivi katika mazungumzo haya tumeshukuru kusikia kwamba Mheshimiwa Waziri ameahidi atatufungia mtambo wa gesi katika chuo chetu wenye tani 1. Sote pamoja na wanachuo na wafanyakazi wa Peramiho, chuo cha uuguzi na ukunga, tumefurahi sana.